Naam, kwingineko kongamano la uwekezaji linaendelea katika kaunti ya Kakamega likiwaleta pamoja wadau mbalimbali kutoka sekta hiyo ya uwekezaji. Mwenzangu Alan Ochanda alihudhuria kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Awamu ya jimbo la Kakamega kuweza kuandaa kongamano la kitaifa la uwekezaji, dhamira ikiwa ni kuiweka kaunti ya Kakamega katika ramani ya kimataifa kama kivutio cha uwekezaji, sekta tofauti, utalii, kilimo, biashara. Na Rais William Ruto anatarajiwa kwamba atakuwa akiweza kutua hapa siku ya kesho kuweza pengine kufungua rasmi. Ila tuzungumze na ile ambaye ni gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye ndio nahodha, tuweze kutueleza pengine dhamira hasa ni ipi, iwapo pengine baada ya kongamano hili watakuwa pengine wameweza kugeuza sura ya Kakamega na pengine mkutano wenyewe utakuwa hapa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro pekee, ama watakuwa pengine wakiweza kuzuru maeneo mengine kama vile pengine Crying Stone, msitu wa Kakamega na maeneo mengine ambayo yanaweza kuweza kugeuzwa na kuwa kivutio na pia pengine kitega uchumi kwa kaunti ya Kakamega. Karibu sana gavana, tueleze mnafungua hii leo rasmi ama pengine ni kesho? Tutueleza kwa kifupi, mnafungua leo na dhamira ni ipi ya kongamano hili la kibiashara la kimataifa?
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wote ambao wanatarajiwa kuja hapa Kakamega kuhudhuria kongamano la kimataifa la uwekezaji ambalo linaanza rasmi hapo kesho. Shughuli ya leo ni inaitwa pre-conference na tuko na wageni ambao tumekuja nao kutoka sehemu mbalimbali. Tutaelekea kule Kakamega Forest ili tuangalie forest yetu vile iko, alafu kutoka kule pia tuko na watalii. Hata niko hapa na mwenyekiti wa Utalii College ambapo tutaenda kule kwa Crying Stone. Kongamano hili tunatarajia wageni karibu 3,000 ambao watakuja hapa kuanzia kesho, kuanzia leo jioni, na mgeni wetu wa heshima atakuwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto, ambapo atakuja kufungua rasmi kongamano hili. Na siku ya Alhamisi kutakuwa na Baba Raila Amolo Odinga, pia yeye tumemwalika. Alafu baadaye kumalizia tutakuwa na Prime Cabinet Secretary ambaye ni Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye atafunga kongamano hili. Tuko na sekta mbalimbali ambazo tunatarajia wawekezaji kuja kuleta biashara hapa. Upande wa kilimo tuko na Malava Dairy Factory ambayo hivi sasa tumeijenga, kazi ambayo imebakia ni operationalization. Tuko na agribusiness value chains, tuko na ufugaji, mambo ya samaki. Kwa upande wa afya tuko na Kakamega Cancer Center ambayo pia tunatarajia wawekezaji kuleta pesa. Pia tuko na ile referral hospital yetu level 6 ambayo tunatarajia wawekezaji kuleta pesa ya kufanikisha equipping ya hiyo hospitali na pia kufanya operationalization. Hiyo hospitali yetu itakuwa kubwa sana kushinda hata Kenyatta National Hospital kwa sababu ni ya vitanda 750. Kwa upande wa social development tuko na Bukhungu International Stadium, kwa Kiingereza tunaita Cathedral Football hapa Kakamega, ambayo pia tunatarajia wawekezaji kuja kutusaidia kuleta mahoteli hapa, kuleta hostels kwa sababu chuo kikuu chetu cha MUST kiko na wanafunzi karibu 21,000. So tunahitaji hostels za wanafunzi. Ukiangalia pia taasisi yetu ya Sigalagala tuko na wanafunzi karibu 14,000, pia tunahitaji hostels hapa. Kwa upande wa mazingira tuko na Kakamega Forest ambayo tunajivunia kama gatuzi kwa sababu hiyo ni forest ambayo tuko nayo ya muhimu sana hapa katika Afrika Mashariki, na tunahitaji wawekezaji kutusaidia kuhifadhi msitu wetu wa Kakamega Forest. So kuna mambo kadha wa kadha ambayo inakuwa exhibited hapa. Ndiposa nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote kuanzia kesho asubuhi mpaka siku ya tarehe 22 ambayo itakuwa Ijumaa. Yeah.
Gavana, wewe pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la mawaziri COG. Umeweza kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, na kongamano kama hili unasema kwamba baada ya hapa litakuwa pengine likiweza kugeuza sura ama muonekano wa kaunti hii. Maswala kama pengine Crying Stone ni eneo ambalo limeweza pengine kutalakiwa kwa muda mrefu. Ukiangalia msitu wa Kakamega ni msitu wa kipekee, una aina mbalimbali ya vipepeo na ndege, lakini kwa muda mrefu havijaweza kugeuzwa na kuwa pengine vivutio vya utalii na pia pengine kuwa vitega uchumi. Nyinyi, wewe kama pengine kiongozi wa kaunti, kwa kifupi sana utueleze tu, baada ya kongamano hili pengine mtageuza namna gani sura hiyo iweze kuwa inakuwa pengine kitega uchumi kwa kaunti ya Kakamega?
Baada ya kongamano hili kupitia kwa kampuni yetu ya Kakamega County Investment Corporation wataweza kufuatilizia zile MOUs ambazo tuna sign kuanzia kesho za uwekezaji mbalimbali, na mimi niko na imani ya kwamba tukiwa na viwanda kadhaa ambazo zitaletwa hapa, for example kiwanda cha kutengeneza vifaa mbalimbali zikiletwa hapa zitasaidia vijana wetu kupata ajira. Jambo la pili pia tukikuwa na uwekezaji kuleta hapa, kama tukiwa na municipality itasaidia infrastructure yetu ambayo itasaidia pakubwa county kupata ile city status ambayo tunatarajia in the next 10 years. So tuko na matumaini mengi upande wa utalii. Pia wawekezaji na pia wageni watakuwa na fursa ya kujua kuna sehemu mbalimbali ambazo hawajawahi zuru hapa, na pia researchers pia wako na nafasi mzuri kwenda kwa forest ili kufanikisha research yao. So ukiangalia kongamano hili tunatarajia wageni kutoka sehemu mbalimbali, tunatarajia development partners, tunatarajia local business people, tunatarajia pia maprofessors, researchers ili waweze kujua ya kwamba Kakamega tuko na rasilimali kubwa ambayo hatujawahi kufanya exploitation. Asante.
Asante sana. Na mkitazama tu gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ambaye ndiye mwenyeji wa wale ambao watakuwa magavana, Rais William Ruto hapo kesho, ambapo kongamano hili litakuwa likiweza kufunguliwa rasmi, mwenyewe akiweza kusema kwamba sekta tofauti pengine zinatakiwa kuwa zikiweza kumulikwa, na baadaye baada ya hapa isiwe tu ni maonyesho ya kawaida, ila kuweza kugeuza sekta hizo tofauti ambazo zote zitakuwa zikiweza baadhi zikuwa vivutio vya utalii, na hayo yote akiweza pengine kugeuza sura ya Kakamega, kutengeza ajira kwa vijana, kugeuza kuwa vivutio vya utalii na pia vitega uchumi. Na hivyo kongamano lenyewe litakapokuwa likiweza kufunguliwa hapo kesho rasmi na Rais Ruto, tutakuwa bado tukikita kambi hapa kuweza pengine kuwaletea taarifa hizo mubashara.
Haya basi, kutoka Kakamega tuelekee